Anayeweza hayo, ila tu wewe kaa sawa sawa na yeye. Haleluya! Usijaze manung'uniko kwa sababu tu umekula maharage wiki nzima, umejaa. Mwambie Yesu, nimekula maharage leo wiki nzima, nataka nibadilishe. Yesu anaweza. Haleluya! Usikate tamaa wakikwambia kwamba wewe Moravian, wewe ni wa jehanamu, lakini Yesu hajakutamkia. Hao ni wanadamu ambao hawana mbingu, hawana mbingu ya kukupeleka. Huyu Yesu aliye na mbingu ya kukupeleka anasema usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakata tamaa kwa sababu ameambiwa wewe umefanana na jogoo. Kuna mahali nilisema, nilishuhudia mama moja akashuhudia kwamba kuna mama kule Tukuyu wakaambiwa, hey, we kichwa chako kama jogoo. Akamkamata jogoo akamweka pale mbele, akamvalisha na kilemba, akaanza akamfunga miguu ili asikimbie. Alipomweka kwenye kiti, ameambiwa yuko kama kichwa kama jogoo, akaanza kufanya nini? Kulia, mimi kama jogoo. Sasa jirani akasikia, bahati nzuri jirani akaenda kule, ana hodi hodi, anakuta nalia mtu, kuna nini? Au amefiwa au anaumwa? Akakuta kumbe jogoo. Imekuwaje? Jogoo amemweka, amemvalisha na kilemba, amemfunga miguu ili asiruke. Vipi mama? Vipi jirani, imekuwaje? Wamesema mimi kichwa kama jogoo. Wewe, yule mama jirani akamchukua jogoo huyo, akamfungua, akamtupia. Acha ujinga wewe. Sasa wewe umejiangalia kama jogoo, kichwa kama jogoo unavyolia hivyo. Wewe acha ujinga. Acha ujinga. Chukua twende kuchota maji. Haleluya. Usitishwe na hayo. Wakikwambia wewe huna akili, lakini yupo Yesu aliyesema una akili. Haleluya. Ila tu cha muhimu wewe nenda na Yesu sawa sawa. Tembea na Yesu sawa sawa, kwa kumaanisha usiigize, usitamani vitu ambavyo havina usalama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini katika neno hili? Nilichoona mimi nilipojifunza na Roho Mtakatifu akanisaidia kwamba waambie kwamba wakae na imani zao sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tukae na imani. Kwa nini nasema imani? Kwa sababu wale wana wa Israeli kutendewa miujiza ile 10 sio lele mama aliyowapigania kule Misri. Ilikuwa imani tosha ya kwamba hata hapa atatuwezesha. Lakini wakaanza kumnung'unikia nani? Musa, kwamba Musa, imekuwaje hapa? Wangesema tu Musa, tunajua tu Mungu wetu ni mkubwa, hebu tuambie hapa tunaendaje? Haleluya. Lakini akasema makaburi, sijui nini. Musa, tulikuambia sisi hukusikia. Haikufai hivyo. Usinungunike hata kama ni nani amekuambia, mchungaji wako amesema wewe ni mbaya. Wewe mwambie Yesu aliye hai hajaniambia mimi mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, tubebe imani. Omba imani kila kuitwapo leo. Omba Mungu akuongezee imani. Kuna siku zinakuja hivi karibuni. Kuna siku zinakuja za hatari ambazo wewe na mimi kama tusipo na imani ya kusimama imara kwamba wewe tunataka tuambie, na yameanza haya, hayako mbali hapo. Je, itakuwaje? Kristo atakuwa wa kweli? Ndugu yangu, kama huna Yesu sawa sawa, watasema wewe fuata haya. Kuna mambo ambayo watalazimisha fuata haya. Wewe usipokuwa na Yesu utafuata, utamwacha Yesu ambaye anakuwazia mema leo. Simama na Yesu, ongeza imani. Haleluya. Ongeza viwango vya imani. Wewe Mkristo, usiwe mtu wa kulala mpaka asubuhi. Mpe muda maisha Mungu. Amka kuomba usiku, amka shukuru asubuhi, omba mchana, maana ndiyo silaha yetu. Lakini Wakristo wa Moravia ni wenzangu, tunajua tu basi Jumapili. Unaamuka unaenda shambani, asante ni mwaminifu Mungu. Unaamuka ndio, unaenda shambani ndio, lakini hata asante Mungu haipo. Nyakati tulizo nazo Ni za kujiweka sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo mimi Mungu amenifundisha, nataka na wewe pengine akufundishe kwamba moja ni imani, mbili, usiwe mtu wa manung'uniko kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Usinung'unike kwa kila kitu. Ukiona kuna tatizo, piga magoti. Mungu hapa linakaeje? Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Tuwe na subira, tuwe na subira kwa yale ambayo pengine tumemwomba Mungu. Tuwe na subira kwamba atajibu. Mungu si mwanadamu, ana wakati na anatujua kuliko sisi tunavyojijua wenyewe. Kwa sababu ukimwomba leo akikupa, pengine utamwacha. Anajua huyu nitampa mwaka 2035 ndipo nitampa huyu, majibu yake yatatoka. Lakini kwa sababu ya subira kuwa ndogo, wengi tunakosa uvumilivu. Tuwe na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa wavumilivu. Hata we mama mwenyekiti wa vijana B wakisema haufai, lakini unapojikagua unaona wapi nimekosea, nimekosea, Mungu nisaidie, ni wapi hapa sijafanya vizuri, unaona hauoni. Mwite Yesu, yeye ana majibu. Haleluya, ana majibu ya kukusaidia ili tu usiende kinyume na yeye. Wana wa Mungu, Mungu atusaidie kuwa na watakatifu. Nyakati tulizo nazo ni za hatari, mengi tunasikia. Jamani, tunasema haya ili wana wa Mungu wakati wote, hatujui saa wala dakika, lakini cha muhimu jiandae. Haleluya! Cha muhimu jiandae, mwana wa Mungu, cha muhimu toba. Wewe unajua dhambi ambayo inakuzinga upesi mbele za Bwana. Mimi sijui. Wewe unaijua dhambi yako na mimi naijua dhambi yangu ambayo mimi naenda mbele za Bwana. Mungu nisamehe. Haleluya. Wakristo tumerahisisha, tunafikiri labda ulevi tu, ulevi tu, uzinzi unaokubuu au wizi. Dhambi ndogo ndogo, udanganyifu. Tumesema hapa, tumeimba udanganyifu wa simu ni uongo ule ule. Sehemu ni hizi, sehemu ni hizi jamani, za kwenda. Dhambi kubwa, dhambi ndogo ni moja, lakini kwa watakatifu pia ndio maana tunasema kuna maeneo mawili ya kwenda. Wale ambao wamesema Yesu tawala maisha yangu, kutoka maisha haya na kutegemea wewe, wameacha dhambi, wataenda paradiso kwa sasa. Mangojeo inaitwa paradiso. Hawaendi mbinguni bado, hakuna aliyekanyaga mbinguni, ni paradiso. Haleluya. Wale ambao wamesema Yesu, sisi tunaacha dhambi, tunaomba tutawale, wanaenda kwenye mangojeo, kwenye kufarijiwa, kwenye kufarijiwa na Roho na Mungu Baba na Mwana na watakatifu wako kule, wanaenda paradiso, kwenye mapumziko, wanafarijiwa na tabu za dunia wameziacha, wameenda paradiso. Lakini wale ambao wamemkataa Mungu duniani wanasema, hey, wewe mimi niache, nimwache yule kaka yule mpenzi wangu, rafiki yule anayeniambia tuna chat kutoka asubuhi, tuna chati, nimwacheje? Hey, siwezi kuacha mimi, siwezi kumwacha yule baba yule ambaye ananirushia kila wakati, nakuta imethibitishwa. Hao wakifa sehemu yao ya kwenda ni mangojeo kuzimu, ambako kuna mateso, kuna kilio na kusaga meno. Wakifa sasa wanaenda kuzimu, wanaenda kwenye kilio, wanaenda kwenye kusaga meno. Ukifa tu roho yako imeondoka, pa umekata roho, unajishangaa kitandani umelala, lakini umesimama. Tuna miili miwili. Kila hili sitaacha kusema. Kuna watu wengine wanafikiri ukifa ni hewa. Hakuna hewa. Nawaambia hakuna hewa. Tuna miili hii miwili. Kasome Wakorintho wa kwanza na kwa homework sura ya 15 kanze 1 mpaka mwisho. Tuna miili, Paulo ameelezea vizuri pale. Anasema tuna miili miwili, mwili wa duniani na mwili wa mbinguni. Unapokata roho unakuta mwili umesimama, wewe mwingine umelala.
Unaanza kuishangaa kumbe nimekufa. Unaanza kueleelea. Ukieleelea unashangaa unapelekwa sehemu ya judgment kwenye hukumu. Unasimama kizimbani. Yale yote uliyotenda kwa siri kwamba sionekane yanakuwa peupe. Kama uliiba yanaonekana. Uliroga, uliua mtoto wa watu au uliua mtu anaonekana. Jamani, tubu dhambi. Haleluya. Tuache dhambi. Yesu anatubembeleza sasa. Amekuja kama mwana kondoo sasa. Yesu huyu Yesu amekuja kama mwana kondoo, lakini atakuja kama simba ambaye unasema mimi nilikuwa mwimbaji vijana nilisafiri na nilitoa nauli yangu. Anasema sikujui. Ondoka kwangu mwovu wewe. Sasa haya ya nini yote wakati tunapata neema ya kwamba tuache dhambi? Haleluya, wana wa Mungu. Tunapata neema. Mimi nasema wewe Yesu, nimepiga juzi toka juzi nawaza wale ambao nilikuwa nakuwa nao tukiwa na miaka 15. Haleluya. Na sasa nina 50 na nawaza hawapo duniani, hawapo. Na waliondoka vibaya. Je, wewe umepata neema hii? Yesu anasema hiyo dhambi ambayo unayo acha. Haleluya. Mwite Yesu aiache. Wengine ni ukali wa mama. Ukali nayo inakupeleka jehanamu. Ukali tu, ukali. Hasira. Hasira. Kuna watu wana hasira, wanaume wana hasira vyakula vya wake zao. Kwa sababu tu pengine alimkosea, hakutandika kitanda vizuri. Anasira, anasira, anasira. Wananuniana wiki nzima wasalimiana. Ndugu, ukifa hapo jehanamu inakusubiri. Samehe, haleluya. Samehe. Hakuna mkamilifu, mimi mwenyewe sio mkamilifu, lakini nang'ang'ana, haleluya. Nang'ang'ana, Yesu nikamilishe. Sitaki mimi kuikosa ile mbingu, sitaki kwenda jehanamu, sitaki kwenda shimoni kwa sasa kuzimu, sitaki. Yesu nisaidie. Haleluya. Tuwe watu wa maombi, tuwe watu wa kusoma neno la Mungu, tuwe watu wa toba, wa kuacha dhambi. Uongo ni dhambi, masengenyo ni dhambi, manunguniko ni dhambi, uzinzi ni dhambi, uwizi ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Matusi ni dhambi. Kuna watu yaani ni Mkristo ajitofautishi, analopoka tu matusi. Hata Wakristo wengine wanamshangaa wapagani wa madhehebu mengine au wapagani wanamshangaa, huyu ni anasali wapi? Mlevi lao kawaida yao. Jamani, tunadhalilishana. Lazima tujitofautishe. Haleluya. Unapokuwa kwenye kikoba, usio wa kwanza kwamba tumhukumu, tukafilisi nyumba yake. Atilisi neno la hekima litoke kwako uliye Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Iseme asingekuwa mimi ni juzi. Sijisifii. Kaka yangu alikufa ghafla wiki iliyopita tulipotoka mkutano wa vijana wa kina mama Kimbira. Kaka yangu kwa baba mkubwa ameshare baba na baba yangu, lakini mama tofauti. Kaka alikufa ghafla, alifia chooni, alienda chooni kujisaidia. Mbona amechelewa? Kumbe ameanguka huko. Wanaenda wanambeba, usitasema ameshakufa zamani. Sasa tulipoenda pale wakatuita, Wakamwela, wanakamwela njoo. Tukaenda. Mtoto wa dada mkubwa ni mkubwa naye na familia. Mimi nashangaa anko yangu alipokufa, amekufaje? Nasikiliza. Huko asili inaanza kulipuka. Amekufaje kaka nani anko yangu? Mimi nashangaa. Akainua mkono mtoto wa dada yake sasa marehemu. Nilipokuwa nyumbani alinipigia mmoja. Akasema watu wawili, watu wawili ndio wamehusika kumuua. Huko roho inataka kulipuka. Baadaye tukainua mikono, tukainua wawili, akampa mwingine kaka yetu ambaye alisimamia kikao. Akasema mimi nikainua. Nikasema jamani, hapa tutashikana uchawi. Hakuna siku hizi shetani amejua wakati umeisha. Anaondoa watu ghafla. Kwanza ametuma magonjwa ambayo hayaeleweki, alafu anaondoa watu ghafla. Kwa nini anafanya hivi? Amejua wakati wake umeisha. Kwa hapa tutashikana uchawi ndugu zangu. Naomba tutashikana uchawi. Tumuzike kaka yetu. Ila ya kwamba nani Baadaye akainuka mwingine akasema, kweli jamani, hapa hapana. Mungu atusaidie tu tuwe kitu kimoja, tusije tukasambaratika. Haleluya. Baadaye kumbe kuna kaka mmoja naye ni mtoto wa akasema anifahamu, amenisahau. Mimi nikamwita fulani, kumbe ni wewe. Nikasema huyu mama aliyeongea ile pointi si wa wapi? Nikasema asante Yesu, kama niliongea nifikiri labda nimewakwaza. Kwa hiyo nasema hivi, sijisifii, kwamba unapokuwa katikati ya mataifa au watu mbalimbali, wewe uliye Mkristo jitofautishe matendo yako. Haleluya. Ili ujulikane wewe ni mwana uliyembeba Yesu. Haleluya. Mizaha ni machukizo. Mizaha unaeropoka ropoka utajibu mahesabu. Mizaha, watu wengi wanafikiri sio dhambi, itawapeleka kuzimu. Mizaha. Haleluya. Unatania, yani unaongea mambo mengine, yani ni machukizo mbele za Mungu. Usiongee ovyo ovyo mizaha. Haleluya. Tujitofautishe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni Wakristo, kauli zetu zifanane na Yesu. Mavazi yetu yafanane na nani? Ileje hii sio Tukuyu. Nasema Ileje, niliwakuta wabinti wawili wanatembea pale stendi Itumba, wamevaa tight. Sitaacha kusema. Macho yangu haya. Nimetoka Mwanjelwa nilikutana nao. Nakuja Itumba, nilifikiri Mwanjelwa tu, kumbe na Itumba yetu Ileje yetu wapo. Yaani tight ile unayovaa ndani wewe binti uliye wa Yesu, yeye mwenzio anatembea barabarani. Sasa tukute na Mkristo tena wa vijana B anatembea uchi jamani. Tujitofautishe. Haleluya. Mungu atusaidie. Hawa wana wa Israeli walinung'unika, lakini asante Mungu wa huruma aliwahurumia. Mungu wetu ni wa huruma. Haangamizi hapo hapo. Ndio maana mahali fulani Yesu analia machozi ya damu kwa ajili yetu. Anapoona wewe hapo mwisho wako umekaribia, lakini bado uko ovyo ovyo ovyo, yaani hujawa na Yesu ndani. Analia machozi, hapendi uende kule kuteseka. Hapendi yale mateso ni ya shetani na mapepo yake. Aliangusha theluthi ya mbinguni. Shetani alianguka nayo, Lucifer alianguka na mapepo theluthi ya mbinguni. Ndio walioandalia ile ziwa la moto ambalo halina mwisho linatanuka. Sio sisi wanadamu, kwa sababu sisi wanadamu tunasema hey, we matoliwosa. Matoliwosa unaje mtakatifu wewe. Mwingine anasema hey, poka pia ya maka, ila naijua ni dhambi anayofanya. Poka pia ya maka we kuliko kumwacha yule mwanamke. Wewe baba, acha. Haleluya. Mungu atusaidie. Tuko nyakati za kujirekebisha, kukumuta makunyanzi, madoa madoa ulio nayo, kiburi, ukaidi, achana nayo. Mungu abariki neno lake. Amen.